Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasikilizaji wetu wapendwa, karibuni leo katika kipindi chetu hichi cha historia ya mpira katika mji wa Mombasa na vitongoji vyake, ikiwa leo ni tarehe 23 Mei 2024. Leo hii ni bahati kubwa kwetu kumpata aliyekuwa mchezaji wa Mombasa Wanderers, mchezaji ambaye aliyecheza position ambayo ilikuwa na majukumu mengi sana, majukumu ya kutembea na wachezaji wakali wakali akiwakata makali yao. Si mwingine mwenzetu huyu isipokuwa ni stopa wa timu ya Mombasa Wanderers, Mdiri Ridhwan. Mdiri aligonga vichwa vya habari wakati alipokuwa akiwazuia wachezaji ambao waliokuwa wakisifiwa sana na akienda nao sambamba. Alikuwa akicheza mpira wenye akili, nguvu na vile vile maarifa. Kwa hivyo leo ni bahati kubwa kumpata ndugu yetu Mdiri Ridhwan. Mdiri bwana, karibu sana katika kipindi chetu hichi. Na tafadhali napenda ujitambulishe kwa wasikilizaji wetu, jina lako, mwaka uliozaliwa, mtaa uliozaliwa, na kama una jina la mtaani vile vile pia tutataka tukujue, kwa sababu ni kipindi chetu hichi cha leo cha historia ya mpira katika mji wa Mombasa. Historia yako Mdiri ni muhimu kwa sababu tutatarajia kwamba vizazi vinavyokuja kutakuja vijana watakaofuata nyayo zako. Kwa hivyo karibu Mdiri, na tafadhali bwana. Shukran.
Nashukuru sana kwa maelezo yako, na mimi nilikuwa na mpira naupenda sana. Jambo la kwanza, nilikuwa niko Majengo nikicheza na Liberty Heroes. Liberty Heroes ilikuwa ni timu ya mtaani, tukicheza vizuri sana pale Ziwani. Baada ya muda Majengo Heroes sasa, ambayo ndio wenyewe ilikuwa kwa hiyo, ambayo ndio timu ilituinua kucheza mpira. Mimi nilikuwa sichezi defender, mimi nilikuwa nacheza striker mwanzo. Nikaendelea kucheza vizuri sana hata nikapata nafasi ya kwenda kucheza na nikachaguliwa kwenda kucheza na Mombasa Kenya Breweries. Tulichaguliwa wachezaji watatu, mimi, Mudiri Ridhwani na Omari Matano goalkeeper wao na Mahmud Odongo kwenda Breweries ya Mombasa. Nikafanya wao trial, wakachaguliwa Mahmudu nakumbuka na Omar Matano goalkeeper, mimi wakaniacha. Nikarudi tena nikacheza na Majengo Heroes, tukaendelea, Mungu akajalia nikapata nafasi kwenda Bamburi Cement kwenda kucheza kule. Nilipokwenda kule, Mungu akajalia kwenye mwaka wa 79 nafikiria kama hivyo, tulikuwa na team manager wao akiitwa Alex Fara, mtu mzuri sana, Mungu amjalie, na amefariki, lakini Mungu amweke mahali pema. Nikaingia kwenye hiyo timu ya Bamburi, nikaanza kucheza. Katika kucheza kwangu vizuri striker, akatokea bwana mmoja aitwa Brown, alikuwa akicheza Wananyuki. Akaniambia, Mudiri, hiyo namba unaocheza bana haikufai, afadhali ucheze na mimi hapa stopper. Na tulikuwa tukicheza double stopper 4 na 5 vizuri sana, akanipenda sana. Nilikuwa tuna midfield yetu akiitwa Amos, ndio tulikuwa tukicheza nao pamoja, lakini Brown mashallah akawa ni train kucheza nyuma pale. Nikacheza nao mwaka mmoja 1980, Mungu akajalia Wanderers wakanifuata, na wao walikuwa wameshuka kwenye ligi. Ushafahamu bana. Sasa pale Wanderers nikaanza kucheza defense vizuri sana, na timu ilikuwa iko Division 2, tukaipandisha Division 1. Ndio hapo sasa mambo yakawa mazuri na nikaanza kujulikana vizuri sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Na mimi wa uzuri wenyewe, mimi si mtu wa uraibu wowote, mimi ni mtu wa zoezi na mechi, na katika kazi yangu mimi nilikuwa niko serious sana. Ushafahamu bana. Mungu tukajalia timu tukaipandisha Super League. Ndio hapa Mungu akajalia nikafungukiwa. Tukacheza Super League 1982 or 83, tukaingia Super League pamoja na kina Gor Mahia, na timu nyingi yani zilizokuwa kwenye Super League siku hizo. Mungu akajalia Nikachaguliwa pia Coast Combine. Ikawa mimi katika Coast Combine sikosi. Lakini na pia namshukuru sana Ricky Solomon, ndo alikuwa kocha wetu Wanderers. Ndio vijana tukaanza kuenuka na kuonekana vizuri sana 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 sana, mpaka Mungu akajalia ndio tukapata safari. Lakini safari ile ilinipeleka kule Arabuni kwa ajili ya uchungu, maana nishachaguliwa national team karibu mara mbili mara tatu, lakini sikuenda kwa maana siweza kuwatoa kina Murila na kina Arieno, Mungu awarehemu. Murila yuko lakini Arieno alifariki. Maana alikuwa niko standard ile. Shafahamu bana. Mungu akajalia nikasafiri 1991, nikaa niko Arabuni, United Arab Emirates, na kule tulikuwa tunacheza semi professional kabisa, na nilicheza vizuri sana. Waarabu waliponiona wenyewe walifurahi, na mpaka mwisho nikamchukua Teddy, nikamchukua Kato, nikamchukua Arif. Tulichukua vijana wengi, lakini kwa jina langu mimi hatukuwa na ile roho mbaya, unafahamu eh? Na kila anayecheza akiniona bana, nataka mchezaji kama wewe. Nimekaa miaka 40 UAE kule, mpaka leo naheshimiwa, maana naondoka pale vizuri sana. Ushafahamu? Ndo hayo masuala yangu bana. Sawa.
Pengine nikuulize kama uliwahi kupitia katika michuano ya mashule, pengine kwa sababu wakati huo nakumbuka Mombasa ilikuwa kuna vuma kabisa, ligi zikichezwa na vijana wengine ndo wanainukia wanachipuka sasa kutoka mashuleni, ikawa pia kulikuwa na ligi kali za mashule. Uliwahi kupitia katika shule ukawa ni mchezaji katika shule fulani, ama hilo halikukupata wewe?
Wakati ule ilipokuwa kuna hamasa za skuli, nafikiri ni kwenye 76, 76, 77 hapo ndio pale kina Jojo Nyango walikuwa wako Fahari, kina Albert Oyo wako Pakistani siku zile. Mimi nilikuwa sijajiunga na hao wachezaji mpira, ushafahamu, lakini nilikuwa na mpira nacheza, lakini nakwambia nilikuwa nikicheza mbele, ushafahamu bana. Nilipomaliza 77 skuli kaa niko hivi hivi tu, ndio nikarejea tena kucheza mpira hapo hapo, ndio Mungu akajalia mambo yote akafunguka, ushafahamu bwana. Lakini zile game za skuli sikucheza, nilikuwa nikienda nikiangalia tu, na nilikuwa kuwajua mambo ya maskuli yenda na hamasa na wale walimu na nini na wale wengine walikuwa wachaanza kucheza maklabu, ushaona, ndio hivyo ilivyokuwa.
Naam, kwa hivyo umeinukia kama kijana ambaye ulikuwa una morali ya kwamba mpira umeupenda na umependa mpira ukupeleke mbele na ulikuwa na ndoto fulani. Je, ni wachezaji gani uliowaona waliokuvutia katika uchezaji wa mpira? Kwa sababu lazima wewe tukiwa wadogo unakwenda stadium unaangalia mechi, unaona wachezaji, au pengine mara nyingine ukikaa na katika magumzo watu wanakusifia mchezaji fulani. Kwa hivyo ni mchezaji gani au wachezaji gani ambao uliowahi kuwaona, utupe na sisi faida ambazo wewe ulizozipata wakakuvutia mpaka ukawa katika daraja hiyo uliofika ya uchezaji?
Alikuwa ni timu ya Mwenge, nilikuwa nikienda sana kuwatizama, maana kuna Hamadi pale alikuwa akipiga namba 5, alafu kuko na wachezaji kama kina wa huku Lakewarriors, kina Jojo Nyango, kina Albert Oyo, kina nani hawa, subhanallah, defender gani alikuweko huyu? Alikuweko mmoja aitwa nani, Abdullamina, namsahau jina lake, kwa mchezaji defender mzuri sana, alifariki, ashafariki pia mchezaji huyo, alikuwa namba 5 wa Lakewarriors. Wako wengi, lakini hao vijana ambao tunakutajia ambao tunacheza nao vizuri sana, na mimi nilikuwa nikifurahi. Na katika Kenatco pia wachezaji walikuwa Kenatco, timu ya kampuni ilikuwa na wachezaji wazuri, Isa Suleiman, Abasi Magongo, Jamal alikuweko fullback. Yaani hao vijana ambao nilikuwa nikiwapenda hasa kila kuangalia sana stadium. Kwa age siko nao sawa sawa, lakini kwa nikienda nikiwaona. Hata nakumbuka siku moja kuna mechi moja ilikuja ikapangwa Mombasa Wanderers na Kenatco, tukawapiga Kenatco 3 nafikiria ama 4 kwenye kikombe. Wao wenyewe walishangaa, ndo hapo Mungu akajalia timu ya Wanderers ikainuka na ikaanza kujulikana.
Naam, shukran sana, shukran sana Mdiri. Hebu nikuulize suala moja, kwa sababu vijana sasa hivi, ili sisi tuwape wao motisha wawe wachezaji wazuri, wengi huwa wanachagua, wanapenda, mimi bwana nataka niwe kama Mdiri, mimi nataka niwe kama nani. Sasa tafadhali, hebu tupe changamoto ambazo wewe ulizokuwa ukizipitia mpaka ukafika hiyo daraja uliofika. Kwa sababu gani? Umetaja kitu muhimu, umetaja kitu ulikuwa una discipline, hujawahi kuvuta hata sigara. Unaona, hilo ni mojawapo, discipline ni muhimu. Halafu mazoezi yako ulikuwa ni yapi? Kwa sababu kuna wale wachezaji wa kuja jioni, jua lisha karibu litapinduka, ndio yaja mazoezi, kisha atakakuwa mchezaji mzuri, mchezaji bora. Changamoto ulizipitia nyingi, hardship, eh? Wanakwambia no pain no gain. Lazima ulicheza mpaka kusikia mwili unaumia ili kufikia lile lengo la kwamba uwe mchezaji mzuri. Hebu tupe changamoto hapo ulizozipitia za kimazoezi. Ulikuwa ukifanya mazoezi vipi, ukiongezea na mengine vipi, ili mtoto apate kutafakari aseme, ukitaka kumbe, ukitaka kuwa kama Mdiri, Mdiri alikuwa akifanya hivi. Tupe zile mipangilio yako ya kimazoezi tafadhali.
Jambo la kwanza, mpira lazima uupende. Ushafahamu, ukisha upenda mpira na nia yako yataka kufanya kitu, basi utaendelea. Uwe ujipange, ujue mimi saa 10 mimi niko, kocha ashakupangia leo bana Mdiri, leo mazoezi saa 10. Wewe saa 10 uko uwanjani. So kocha kwambia saa 10 wewe aje saa 11, haiwezekani. Na sisi Wanderers mwanzo wachezaji wote wale walikuwa pale walikuwa wakipendana. Jamani, kocha anatuambia hivi, Ricky Solomon kabla ya Sheikh Tahir alikuwa akituambia saa 10, saa 10 sisi tushafika. Yeye alikuwa akikaa opposite kule Likoni, uwanja ule pale penye ile kanisa, tulikuwa tukifanya mazoezi pale panjengo majumba. Saa hii uwanja ule pale Loreto nafikiria huo uwanja. Ricky alikuwa akikaa opposite. Alikuwa akipiga firimbi, akija akiangalia uwanja umejaa vijana. Tunakaba mbili mbili, tunapiga mazoezi ya nguvu. Na kuna siku nyingine alikuwa akituchukua akitupeleka Mariakani kupanda milima. Siku nyingine akitupeleka Nyali Beach. Maana tulikuwa tuko pamoja close wachezaji wote. Fauzlai, Isa, Ali Jenebi. Yaani mashallah tuko vizuri sana. Ushafahamu, na watu wote kwa na ndoto ya kusafiri. Faona bwana. Alafu almuhimu mambo ya mpira utake anasa. Ati wewe ndio ukafute bangi, sio ndio ukale miraa, ukafanya hivi, haiwezekani. Mimi nashukuru mpaka leo ninamaliza mpira na sina injury yoyote. Na mpaka sasa ninarudi niko nyumbani, asubuhi naamka mimi nenda zangu Nyali Beach na nakutana na wazee wenzangu tufanya mazoezi wafurahi. Kila mtu akimwona mwenzake ashukuru Mwenyezi Mungu, maanake wengi wametuacha ndugu zetu. Na sisi tuwaombea Mungu aweke mahali pema, lakini mpira lazima mwanzo muwe close pamoja. Alafu ndo mtaendesha gurudumu. Ala otherwise hakuna kitu kitaendelea ikiwa nyinyi wenyewe katika timu mkiwa pamoja mpendani. Na mpaka leo nimerudi, kila mtu anayemwenzake yuamwangalia ilikuwaje mpaka leo huko. Ana nguvu, atamani bado arudi mtoto acheze mpira, lakini sasa hii maneno mengi ushafahamu, alafu uraibu mwingi ndo haufai kwenye mpira. Lakini vijana kama wataka kuendelea, waache hao mambo yote, wasikize kocha, wasikize idara ya timu, ndo wataweza kuendelea kusonga mbele.